Wanaume wakiamua kukudhalilisha, watakudhalilisha upside down. Kwanza, kudhalilisha wanaume ni kazi yao, hawawezi kuacha. By enemies watakudhalilisha, watakudhalilisha mbele ya familia yako, ndugu zako, mashoga zako, wajomba zako. Dada amedhalilishwa mpaka ameamua afungue account TikTok aelezee madhaliliko aliyoyapitia. Okay, to cut the story short, msichana anaitwa Shenzi. Andika tu Shenzi, S H E Z I, Shenzi ya Shenzi ya Kitanzania. Alafu naenda kaangalia. Mdada amedeti na mwanaume miezi 10, mwaka mmoja kasoro miezi 2. Alikuwa na bebi mama wake akamdanganya kwamba wameachana na nini na brabra kibao, wakaspend muda mwingi wakapendana. Mwanaume akaahidi anaenda kutoa mahali kumuoa, only to find out mwanaume ameenda kuoa baby mama wake. The same day mwanaume alitakiwa kwenda kwa wazazi wake, wanamsubiri wazazi wa binti. Mwanaume kaenda kwa baby mama wake kuoa. And the sad part is mwanaume alishawahi kumshikia bastola akamwambia ukinisaliti na kuua. Jesus, why? Nishasema mwanaume akiamua kukudhalilisha mbele ya marafiki zako, maadui zako, ndugu zako, wajomba zako, shangazi zako wasiokupenda, anaweza fanya hivyo. Ameahidi anaenda nyumbani kwa mwanamke kumuoa binti. Binti ameingia mtandaoni, amekuta makeup artist amemposti mwanaume wake na baby mama wake ameenda kulipa mahali. The sad part is mwanaume aishe kumshikia binti bastola akaambia ukinisaliti kwa ninavyokupenda I will kill you. But he ni yeye ndo ameenda kucheat, ni yeye ndo ame block the promise. Yeye ndo hadi nakosea, hadi nachapia kuongea. Yaani yeye aliahidi atamuua mwenzie akimsaliti. Yeye ndo amesaliti. Yeye ndo amevunja ahadi. Men,